Na katika taarifa nyingine ya kustaajabisha na kusikitisha ni kuwa mahakama ya Kajiado imeamuru kuzuiliwa kwa mwanamke anayekabiliwa na shtaka la kumuua mwanawe mwenye umri wa miaka 2 kwa kumkatakata vipande kwa kutumia kisu na kisha kula baadhi ya sehemu za viungo vyake vya ndani. Olivia Naserian anadaiwa kutekeleza kitendo hicho nyumbani kwao Kitengela, eneo la Mlima Estate siku ya Jumapili. Hakimu Mkuu Jane Kamau ameamuru mshukiwa huyo azuiliwe katika kituo cha polisi cha Kitengela kwa siku 10 ili kuwezesha maafisa wa polisi kukamilisha uchunguzi. Naserian anatarajiwa kuhudhuria kesi hiyo tarehe 8 mwezi Mei.
So, Your Honor, those are actually the main issues that we are still pursuing before we decide the way forward, how we think we can charge the suspect, Your Honor.
I will allow them 10 days to hold you at Kitengela Police Station. We will have a mention on the 8th of May before the duty court so that you get directions on how to proceed.